Tume ya uchaguzi ya IEBC Wafula Chebukati amewahakikishia Wakenya uchaguzi wenye haki na amani, huku matayarisho ya uchaguzi huo ukiendelea. Akimhakikishia pia mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini Kenya, Bwana Ezra Chiloba. Chebukati amesema kuwa kuna tofauti kuu kati ya mwaka wa 2017 na mwaka huu wa 2022. Chebukati alihakikishia Jaji Mkuu Martha Koome kuwa ushahidi wote ambao utahitajika kutoka kwa kamati hiyo utawasilishwa kwa wakati ufaao.
We do all this with a view to ensure that our country has peaceful, free, fair and credible elections. I want to assure Ezra Chiloba that in what we have done now is possibly much better than 2017. We started trainings early with the Judicial Commission on Elections. Those trainings have been ongoing with our staff. And going into the elections, the Commission undertakes to ensure that witnesses who are Commission staff will be readily available, that exhibits that are required for prosecution will be readily preserved and available, and the Commission shall ensure that the DPP's work is easy as far as those two areas are concerned.
Jaji Mkuu Martha Koome amepongeza ushirikiano kati ya mahakama na vyombo vingine katika kuimarisha ufanisi ili kuimarisha utoaji huduma. Rais wa Mahakama Kuu amewahakikishia Wakenya kwamba mahakama itafanya jitihada ili kuhakikisha kuwa yeyote atakayetoa cheche za chuki atafikishwa mbele ya mahakama na kuhukumiwa kulingana na sheria.
The actors in the electoral process are talking about engaging with each other, the judiciary, the ODPP, and other agencies to pursue justice in the discharge of our functions and our mandates. It is always crucial that our institutions should be reading from the same script, given that we are both pursuing a shared constitutional vision of having an electoral system that is transparent, free, and fair.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Bwana Noordin Haji, Kenya wanafaa kujivunia saa chache ambazo watakusanyika katika kuwachagua viongozi wao.
As administrators and ministers of justice, I am confident that these principles will promote respect for human rights and the rule of law in the delivery of our respective statutory mandates, which are anchored by the Constitution of Kenya.
Nikiripotia runinga ya Look Up, mimi ni Collins Mwangi.
Naam, asante sana Collins Mwangi kwa taarifa hiyo, na hivyo basi tunafika kikomo mwa taarifa kuu kutoka hapa Look Up TV.